Mei 26 ndo hii hapa, na kile ambacho wasanii walikiratibu kimekamilika siku ya leo. Ni kikao chao ambacho kilikuwa na hoja tofauti tofauti, na maanisha kuna kupiga kura, alafu pia kuna namna ya kutengeneza mbinu mbadala ya wasanii kuwa wanajiwekezea kipato chao wanachokipata kwa mwezi mzima, ili kesho kesho kutwa kije kiwakwamue kwenye njia tofauti tofauti za majanga. Mimi naitwa Mwanambuka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Nipo na Chopole 121, huyo ni special sniper wa Alobo Vibes TV ambaye popote pale ambapo matukio yapo yupo special kuhakikisha haupitwi na habari yoyote ile. Yupo special kuhakikisha anakuletea maudhui na kila kinachoendelea mahali husika. Hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe, kisha turn on notification ili kuzipata zote kiganjani, zote breaking news, zote habari namleta mmoja mmoja hapa hapa Alobo Vibes TV. Ni wewe kukaa mtu, ni wewe kuikumbatia TV yako, ni wewe kuikumbatia fahari yako. Tunasema Alobo Vibes TV, hapa ni nyumbani kwetu sote. Tunapenda sana na tunawa respect ninyi ambao mnaendelea kutufuatilia na kuikumbatia hii fahari yetu.
Geuke huku nyuma kwanza.
Ndio.
Hai. Sanaa oye. Sawa, nasikia gisi tunavyoendelea kuzungumza. Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, wengi wananifahamu hivyo, lakini majina yangu kabisa ni Bienvenu Prosper. Sanaa kama mnavyosema, sanaa ni nini? Nafikiri amesema ndugu yangu hapa kuhusiana sanaa ni nini. Ni kweli sisi ni vioo vya jamii. Jamii inaishi kwa kututegemea sisi. Pasipo sisi wao wapo, lakini pasipo wao sisi hatupo. Sijui kama hiyo lugha yangu itaeleweka. Pasipo sisi jamii ipo, lakini pasipo jamii sisi hatupo. Si ndio hivyo? Mtanielewa, ni fumbo, lakini ni fumbo nzuri tu na ina maana kubwa. Nataka kumaanisha nini? Sisi tunakifanya kitu ambacho kinatoka kwenye nini? Kwenye jamii. Si ndio vile jamani? Tuko nafanya vyenye jamii yetu iko nafanya, na si pia tunawahamasisha pana fanyeni hivi. Ni kama alivyosema ndugu yangu kwamba anaona maisha ya Australia wakati yuko hapa. Ina maana kule kuna jamii nyingine ambayo inafanya jambo kule. Kumbe sisi ni vioo ambavyo tunategemewa na watu wetu, tunategemewa na jamii yetu. Hivyo maisha ya msanii si mkosefu wa adabu. Mtanisamea kusema ukosefu wa adabu. Msanii hatakiwi kuwa mkosefu wa adabu kwa sababu yeye ni kioo. Wewe ukikosa adabu, ina maana ule anayekufuatilia afanyaje? Si ndo akosee zaidi? Lakini endapo kama wewe kioo, wanaokutazama unakuta baba, mama, familia inakutazama. Sasa endapo kama wewe unafanya vitu vya msingi, lazima kuna baadhi hata familia itaanza kufanyaje? Kufuata zile nyayo zako. Sumubete bikyo bamunisamee, napenda iruga sana. Sumubete bikyo bana belake. Sumubete bikyo ban inenu fulani. Lakini endapo kama umeanza kufanya vitu vya ukosefu, mwisho wa siku watu wataanza kuona, hata dada zetu au tunaochezaga nao wataanza kukataliwa manyumbani. Hobe mwanana ye akone. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na adabu. Msanii anatakiwa kuwa ni mtu mwenye heshima na hekima na busara, maana unafanya kitu cha kukonvekre watu. Hai, kama ninajibu vibaya mtanisamea, lakini kama najibu vizuri basi mtaipigia asante.
Wasanii hai, najua yule aliuliza ile swali amepata majibu ambayo yapo sahihi kabisa. Na sijui kama anaweza kuwa na swali lingine tena kuhusu hilo swala. Najua ameelewa kile ambacho alikuwa anajiuliza. Sanaa oye. Kuhusu hiyo pointi naweza nikasema kwamba maoni tayari yametoka na majibu tumeyapata. Nishuke kidogo kwenye ile mada ya recreation niliyozungumzia, baraza ile. Sawa? Wale ambao wanatubeba sisi, wanatusimamia. Lakini kabla sijamaliza kuifafanua, naweza nikasema kwamba hapo kuna tatizo kidogo lipo ambalo lipo juu ya uwezo wetu, na inaweza kuwa kadri ya uwezo wetu kama tukikubaliana ama tukielewana. Kwa sababu kwenye masuala ya uongozi kunaanzaga lile neno fulani ndo aliongea. Sawa?
Unaweza ukachochea mtu fanya hivi, tufanye hivi, mwisho wa siku ikaonekana aliyeongea ni nani. Najua hapa niko live na tupo live pia. Unapotaka kuongea kuhusu kiongozi, hakikisha unaanza na adabu. Ndio inakuwa kitu cha kwanza. Unamheshimu kwanza ule mtu, alafu ndio unamzungumzia. Mimi nilitaka kuongea kwamba tutachangia tena mada kuhusu swala la baraza yetu inayotubeba. Najua udhaifu wao mnauona na ubora wao pia mnauona hata nyinyi pia. So mimi siwezi kuwa na mengi ya kuongea kuhusu hilo swala. Na nyinyi pia natamani nini tuchangiane au tuseme tu wanasemaga aje mkiswahili tena? Babembe. Mjibie. Ushirikiano, ha. Kwa hiyo naomba sana ushirikiano kwenye hilo swala, tushirikiane kwa maoni kuhusu baraza letu la sanaa linavyotuongoza. Kila mtu anaweza akatoa kila ambacho nyewe mkisema ndio ambacho sisi tutakifikisha wapi? Kwenye ngazi za juu, maana ile baraza pia ina watu ambao wanawasimamia pia. Kwa hiyo yale maombi yetu sisi yanapokuwa yafiki kwenye baraza, huenda tukasema kwamba kutokana na gisi baraza inafanya vitu kama hivi, sisi tuna sehemu ya kusema kwamba tunapeleka maombi yetu wapi, tunapajua sisi. Sawa? Kwa hiyo tunataka kusikia chochote kutoka kwenu ili pale endapo tutakapofika kwenye tukavuka ngazi kwenda kupeleka ripoti ionekane kwamba tulienda kwa ushirikiano, isionekane kwamba kuna baadhi ya watu ndo walichangia kufanya kitu ambacho labda kiongozi wale watu wa baraza tu wameondolewa. Mtaani hapa tutakuwa tunaishi na wengine kimibamiba, mnajua hivyo. So naomba sana kila mtu anapokuwa ametoa maoni yake kuhusu nini, kuhusu baraza yetu, sawa? Kama tuendelee kuishi na hiyo baraza ama munataka tubadilishe baraza ama tuongezee watu kwenye baraza kwa ajili ya maendeleo ya sanaa yetu. Najua nyinyi ndio mtakaoongea. Sawa? Sanaa wewe. Natoa nafasi kwa watu tena pia. Maana nikisema niongee mimi peke yangu haina picha. Nataka nyinyi ndo mfungue hichi kitu. Sanaa wewe.
Oye.
Asante.
Semeni sanaa hoye. Mimi nataka tujibu kwa jumla.
Karibu.
Sanaa hoye.
Oh. Mike ziko huku kaka, mike ziko huku.
Nataka niwe wa kwanza kabisa kuanza kuchangia kuhusiana na hiyo mada ya Baraza la Sanaa, maana hiyo ni moja kati ya nafasi ambazo kwangu mimi naona ni watu ambao hawafanyi kazi kabisa. Yaani lazima niwe muwazi, ijapokuwa nipo mbele ya kamera, lakini lazima niwe muwazi. Baraza la Sanaa linatufelisha kwa 99% sasa hivi, na kama kuna wanasanaa tumeshindwa kufika kwenye nafasi ambayo tungefika ni kwa sababu ya baraza. Yaani baraza ni namba ambayo tunajua inapaswa kuwepo lakini haipo. Nifafanue kwanza kidogo kabla sijasema ambacho kimenifanya nisimame, lakini pia nikifafanue na tuungane mkono, aidha tuwe na mawazo ya tofauti na haya ya kwangu mimi. Kwa hiyo mimi nimeona Baraza la Sanaa halitusaidii kitu hata kimoja, kwa sababu ni mimi nimeshuhudia matukio zaidi ya 4 bila kumuona hata mtu mmoja kutoka kwenye Baraza la Sanaa. Baraza la Sanaa ni kitu gani? Ni watu ambao wanatusimamia kwenye ngazi ya shirika, lakini ni watu ambao hawapati mshahara. Usimamizi wa vijana na maendeleo, lakini ni nafasi ambayo hakuna mshahara. Kwa hiyo mimi nilikuwa na maoni. Mimi sioni tena kazi ya Baraza la Sanaa. Baraza la Sanaa ni watu ambao wanafanya kazi ya watu, ni watu ambao wana uwezo wa kutusaidia tukafika nafasi ambako labda tusingeweza kupafika kwa uwezo wetu sisi, lakini kupitia jitihada zao, aidha misaada yao, wakatusogeza tukafika nafasi ambayo labda tusingeweza kufika. Kwa sababu ya nini nimesema hivi? Nimeshuhudia misiba zaidi ya mitatu, unakuta mtu msimamizi kabisa wa baraza hayupo msibani, lakini ukiuliza kila msanii anakuambia mimi sina taarifa ya fulani, mimi sina taarifa ya fulani. Unaweza ukajiuliza kwa nini? Unakosa kujua, unaona hamna, huyu bwana amechoka na majukumu, kwa sababu kazi yeyote anaweza kuifanya, lakini majukumu ndo anakuaga ni magumu kidogo. Kwa hiyo mimi naona Baraza la Sanaa hawana mchango wowote, kwa nilikuwa na pendekezo ili nisiongee zaidi. Wale watu tuna uwezo wa kuwatoa, kwa sababu kama walikuwa pale tuliwachagua. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuchagua wengine, wale ambao tutashikamana nao, tutaungana nao mkono na tutasaidiana nao kwa shida na raha, ijapokuwa kazi sio ya mshahara. Mimi naitwa Lopapi Bashir Wango Captain El Milagroso. Mimi ni mtangazaji wa Kasako TV, lakini pia nilitaka sana kugusia hapa kwa sababu wanasanaa tunashindwa kufanya kitu kwa sababu juu yetu hakuna watu ambao wanatusapoti. Tunapata tuzo hapa, Baraza la Sanaa ndo wanahusika na matuzo ya shirika, yani matuzo kwenye ngazi ya shirika. Lakini msanii unakuja kupewa tuzo, Nataka nitaje jina la msanii mmoja ninayemjua, maana naangalia angalia wengi si wajui. Unakuta msanii kama vile J Modo pale ni director, anakuja kupewa tuzo lenye thamani ya shilingi 5,000. Yaani limechongwa kwa thamani ya shilingi 5,000. Wakati anafanya kazi ambazo zipo kwenye level, unakuja kumuona anapewa tuzo ambayo imetengenezwa pale D3 kwa thamani ya shilingi 5,000. Unakuja kuona tuzo yake baada ya wiki ndani, rangi kabisa inatoka. Ilikuwa ya blue, ilikuwa ya njano, imebaki mti mti. Kwa hiyo nataka niongee kuhusiana na hilo baraza. Baraza halijahusika chochote. Baraza la sanaa linaandaa tuzo, lakini mwisho wa siku wanakuambia media yangu ndio itakuwepo. Mtu ni baraza, lakini pia anakuja kukuambia kwamba tuzo za kambi. Kambi sasa hivi Ubembe hatuna nafasi inayofanya sanaa nzuri kama mazingira ya hapa kambini Nyarugusu. Ubembe mzima tuseme na Kongo, Ulaya, nini, kikundi kingine kiko Nigeria, wao ni Wabembe na wenyewe. Sisi tunafanya kuliko Wabembe wote wanaoongea lugha ya Kibembe. Mtanisamea ambao sio wa kabila la Kibembe. Kwa hiyo sisi tunakuwa tuna asilimia kubwa ya watu ambao wanafuatiliwa, lakini pia watu ambao wanafanya vizuri kwenye ngazi zote zile za sanaa. Kwa nini tushindwe kujiongoza? Kwa nini tushindwe kuandika maombi ya kupata kibali cha kufanya kolabu kwa mfano nje ya kambi? Kwa nini baraza tushindwe kuandika IRC pale Youth and Development kwamba tutafanya kolabu, tutaenda Dar es Salaam mtutolee kibali kama wanavyofanya wanasoka, wanaenda kucheza mpaka Kasulu, wanaenda Kigoma, wanaenda kucheza mpaka Mwanza. Kibali kinatoka wapi? Ni hapa hapa. Kwa hiyo baraza la sanaa halihusiki kabisa kwenye kitu hata kimoja, kwa shida na raha. Kwa hizo tuzo ambazo labda wanatupatia zinakuwa za private sana, ni tuzo ambazo hazifanani na kazi ambazo tunazifanya. Kwa hiyo nilikuwa naona lile baraza tulitoe, tuagize watu waende shirika wachukie, wapeleke taarifa kule IRC kwamba hatutaki baraza, tunataka uchaguzi upya kwenye baraza. Wasimamizi wa sanaa ambao wapo hawafanyi chochote.